Thank you, Beldin. Now, business came to a standstill in Embu town, with boda boda operators blocking roads, threatening to take law into their hands after two boda boda operators were found killed. The agitated riders lamented of their frustrations as the two deaths came barely 2 weeks after another operator was found dead within the same area of Kamio village in Embu West sub-county.
Tumeweza kupoteza dereva wawili wa bodaboda, mmoja amepatikana asubuhi na mwingine amepatikana hii tu masaa ya saa 9. Na wacha niseme kesi za insecurity zimekuwa juu sana hapa Embu Town, na ile kitu nitauliza wa county commandant, our area OCS, area OCPD, they have to do something, kwa sababu kwa sekta ya pikipiki imekuwa sasa threat.
Mtu anatolewa hapa anaenda kuuliwa na huku mbele, mwingine anapelekwa Runyenjes, mwingine anaenda na huku Kianjokoma. Sasa sisi tu ni sisi tunachukua jukumu ya kumpeleka kumrudisha kwao akiwa kwa sanduku. Hata ukiangalia kijana kama huyu, hata hana mtoto, ni kijana mdogo, hakuna mtoto hata mmoja ameacha. Sasa tumekuwa confused. Serikali iingilie, na kama haitaingilia, sisi tuchukue sheria mikononi. Na tutajua vile tutafanya.
Kama kuna mtu yoyote wetu wa boda mmoja atawahi patikana ameuliwa, wacha tukue tunajua at least ni akina nani, because kesi zetu zote zikiingia huko hakuna hata moja imewahi fuatiliwa. Zote huwa zinakuja zinapotelea juu na mtu wetu anapotea. So this time round tumesema at least tumewapea hata kama ni wiki 2, hata kama ni ile last month yenye kijana wetu mmoja aliuliwa, at least tujue imefika wapi kabla ya tufikie hizi zingine.
Well, that's where we end today's edition of KTN News Center. My name is George Maringa.